Asante watumishi wa Mungu Praise Team kwa kazi yenu, na Mungu awabariki. Tuketi pamoja. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu tena, Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa katika ibada hii ya asubuhi ya leo, na Mungu ametupa heshima na nafasi ya kuja kumwabudu tena kama ilivyo taratibu ya kwamba kila Jumapili tunakutana kwa pamoja kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake na nguvu zake, namna ambavyo zimeenda pamoja nasi katikati ya wiki, katika shughuli, katika mipango mbalimbali ya maisha yetu. Na kuja kumwabudu ni sehemu ya kuja kutafuta neno la baraka na uwepo wake uweze kwenda pamoja nasi tena katika wiki iliyoko mbele yetu. Lakini kipekee sana kwa Jumapili ya leo, pia ni Jumapili ya kwanza ya mwezi ambayo Mungu ametupa pia kuanza mwezi na siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni sehemu nyingine pia ya kuendelea kumwomba Mungu na kuomba uwepo wake uende pamoja nasi katika mwezi huu mwingine mpya wa 10 ambao ametupa katikati ya mwaka huu wa 2023, na huku tukimshukuru pia kwa namna ambavyo amekwenda pamoja nasi kwa mwezi uliopita tuliohitimisha jana mwezi Septemba. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ujumbe wetu kwa wale ambao wamekuwa wanaendelea kuungana pamoja nasi katika ibada ya masifu ya jioni kuanzia Jumatatu mpaka jana jioni. Tumekuwa na ujumbe ambao tunaendelea nao, lakini vile vile kwa wale wenzetu ambao wanafuatilia kwenye YouTube yetu ya KKKT Mbezi Luis, tunaona watu wanaendelea kufuatilia kupitia YouTube yetu. Kwa wale ambao aidha kutokana na majukumu aidha ya kazi akiwa mbali hawezi kufika, na wale ambao wameweza kufika, tumeona pia ongezeko la watu ndani ya wiki hii kwamba watu wamepata msukumo na mwitiko wakaendelea kuikaribia madhabahu, na huku wakijua ya kwamba madhabahu ya Mbezi Luis Mungu ametuandalia kwa ajili ya kutuhudumia. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu pia kwa ajili ya mwitiko huo wa wiki iliyopita ya watu kuendelea kuongezeka katika madhabahu, lakini mwitiko pia wa watu ambao wameendelea kufuatilia kupitia YouTube yetu ya KKKT Mbezi Luis, kwa sababu sisi ndio wadau wakubwa, hakuna wengi wa kuifuatilia watakaoitangaza YouTube yetu na kuwa kama YouTube za wengine. Ni sisi washirika wa Mbezi Luis, na watakapoendelea kuona vile vinavyofanyika mahali hapa, vile vile pia watu wengi watavutwa na madhabahu hii kama vile ambavyo wanavutwa na madhabahu za maeneo mengine ambako wameendelea kujijenga katika kusudi la Mungu. Kwa wale ambao tumekuwepo, ujumbe ambao tumekwenda nao kwa wiki na ambao pia nitazungumza sehemu ya kipengele chake kwenye ibada ni mbinu mbalimbali za kuliondoa tamko lililosimama ama lililosimamishwa na kinywa cha Mungu, mzazi au miungu. Mbinu mbalimbali za kuliondoa tamko lililosimamishwa na kinywa cha Mungu, mzazi au miungu. Na kwa wale ambao tuko pamoja, kwa wale ambao tumeendelea kuwepo na wale ambao tumefuatilia kwenye YouTube na radio yetu Salem, tumeendelea pia kupita katika mbinu kadhaa na vipengele vilivyoambatana na mbinu hizo, kwa maana ya kwamba mbinu inaweza ikawa na vipengele vitatu, vinne, vitano. Kwa hiyo tumezungumza takriban mbinu tatu ambazo zina vipengele vingi ndani yake, na leo katika ibada nitazungumza mbinu ya nne, lakini kwa kifupi tu niseme ya kwamba tumekuwa na mbinu ya kwanza ambayo ilikuwa inazungumza kwa habari ya maombi ya toba iliyobeba mzigo wa kuleta mabadiliko au kubadili azimio la Mungu. Maombi ya toba iliyobeba mzigo wa kuleta mabadiliko au kubadili azimio la Mungu. Tumeisema sana mbinu hii, ilikuwa na takriban vipengele vilivyosimama navyo vipengele vinne. Lakini pia tukawa na mbinu ya pili. Mbinu ya pili ikiwa ni maombi yaliyoambatana na mfungo uliobeba mguso wa ndani mbele za Mungu. Maombi yaliyoambatana na mfungo uliobeba mguso wa ndani mbele za Mungu. Na tulizungumza sana mbinu hii, na ni mbinu ambayo ina vipengele takriban naye vyenyewe vipengele vinne ambavyo vimezaliwa vipengele vidogo vidogo ndani yake. Lakini mbinu ya tatu kwa wale ambao tumekuwa pamoja, ambao wamekuwa na wengine ambao wamekuwa viewers wa YouTube yetu ya KKKT, tumekuwa na mbinu ya tatu ya maombi yaliyohusisha Matumizi ya damu ya Yesu, maombi yaliyohusisha matumizi ya damu ya Yesu ama maombi yaliyoambatana na matumizi ya damu ya Yesu. Mbinu ambayo nayo vile vile ina takriban vipengele vitano, ina takriban vipengele vitano, na ndani ya vipengele vitano kuna vipengele vidogo vidogo zaidi ya 15 ndani yake. Na asubuhi ya leo katika ibada ninaizungumza mbinu ya nne. Mbinu ya nne yenye kipengele kinachosema kumcha Mungu kuliko ambatana, kumcha Mungu kuliko ambatana na tendo la sadaka lililokusudia kufanya yafuatayo. Kumcha Mungu kuliko ambatana na tendo la sadaka lililokusudia kufanya yafuatayo. Kumcha Mungu kuliko ambatana na tendo la sadaka lililokusudia kufanya yafuatayo. Kumcha Mungu kuliko ambatana na tendo la sadaka lililokusudia kufanya yafuatayo. Ninaamini ndugu zetu wa media watakuwa wanatuwekea angalau kamtiririko kwa kifupi, ili kwangu niwe rahisi, japo hawawezi kuweka kila kitu kutokana na namna ambavyo wanaseti kwenye mashine zao. Kumcha Mungu kuliko ambatana na tendo la sadaka lililokusudia kufanya yafuatayo. A, mabadiliko ya lazima kiroho. Mabadiliko ya lazima kiroho ndani ya mtoa sadaka pamoja na kizazi chake. Mabadiliko ya lazima kiroho ndani ya mtoa sadaka pamoja na kizazi chake. Mabadiliko ya lazima kiroho ndani ya mtoa sadaka pamoja na kizazi chake. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ni huu wa 8 ambacho tumetangulia kusoma. Biblia inasema Mwanzo 8:20 hadi 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Kanisa, naomba tuseme wote yale maneno, akavitoa. Asante sana, sema akavitoa. Ongeza tena sauti, sema akavitoa. Kuna watu wanataka kukamatwa na usingizi, nisaidie kuwaamsha, sema akavitoa sadaka za kuteketezwa, sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu, juu ya madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata unasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Hebu sema na mimi, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Asante sana watu wa media, najua wanatuwekea kwenye skrini yetu ambayo tunaiona kwenye ukuta hapo. Sema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Kwa hiyo kama anasikia harufu ya kumridhisha, lugha ya rohoni, lugha ya Biblia, sadaka ina harufu kwa Agano la Kale. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema Bwana akasema moyoni. Hebu sema Bwana akasema moyoni. Sema tena, Bwana akasema moyoni. Lugha ya kitabu cha Mwanzo hapo anataka kusema ya kwamba mtu anapoachilia sadaka ikishafika kwenye madhabahu, lazima Mungu atoe neno juu ya mtoa sadaka. Sema amen. Kanisa sema amen. Naomba ongeza tena amen. Alafu ongeza na tabasamu, sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo kila sadaka inayokwenda Mungu anasikia harufu, lakini pili, Mungu anatoa neno juu ya mtoa sadaka. Tumemaliza sasa hivi sadaka nyingi sana, lakini sadaka ya mavuno watoto wetu ambao wametuzundulia hapa katika ulimwengu wa roho, tayari Mungu ameshatoa neno juu ya hizo sadaka. Sema amen. Wapendwa, sema amen. Sasa angalia, anasema maneno haya yanayofuata katika sentensi hii. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Hebu sema sitailaani nchi tena. Sema sitailaani nchi tena. Lile ni neno ama tamko. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja hata Jumapili nimetafsiri hapa kwenye ibada, tamko ni neno la heri ama la shari linaloachiliwa na Mungu Kwenye maisha ya mtu ama na mzazi kwenye maisha ya mtu. Asante sana kwa ajili ya amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Shika neno hili, na umeona tumekaa sana hapa kwa muda mrefu, na lengo letu la kuwepo hapa kwenye mtiririko wa hicho kipengele ni mkazo wa ulimwengu wa roho wa Mungu kwa ajili ya mahali hapa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yako masomo mengi sana, lakini Mungu ametushikilia hapo tuendelee kupanua ujumbe huo kwa maana kubwa sana. Maana kubwa mbili. Maana ya kwanza, kwa ajili ya hii madhabahu mahali hapa, kwa kutokana na msimu ulioko mbele uliobeba mambo ya kiroho ya mabadiliko ya tofauti tulionao sasa na ya baadaye yajayo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tena kuelezea hapo. Sababu kubwa za kuwa tumekaa hapo na kuendelea kupanua ujumbe huu ni kwa sababu kuna kitu Mungu amesema ambacho anataka kifanyike moja juu ya hii madhabahu, ili kufungulia msimu fulani, msimu ambao hautalazimisha watu kuja hapa, ikiwa ni masifu ya jioni, ikiwa ni masifu ya asubuhi, ikiwa ni lunch hour, hakuna atakayelazimishwa, lakini uwepo ambao utazaliwa kwenye hii madhabahu utakuwa unawavuta watu kwa hiari kuja kumwabudu na kumtukuza anayeabudiwa kwenye hii madhabahu. Ungenisaidia kumwongezea Bwana Yesu makofi ukiungana na hao wanaopiga makofi. Ndio maana unaona ujumbe huu hasa umekaza zaidi kwenye eneo la maombi, na hasa kwenye eneo la maombi ya toba na matengenezo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya kitu ambacho Mungu ameweka kwenye timu yetu ambao tunatumika pamoja na kiongozi wetu Mwalimu Rema Palanjo ni swala la ujenzi kwenye swala la kiroho. Mungu ameweka mafundisho haya kwa maana ya kwamba kila tulikopita hatukuwahi kuona ile madhabahu kama ilipokea na waumini wake, kama walipokea kile kitu na kama Mungu aliridhia, hatukuwahi kuona kiwango cha ile madhabahu ikibaki vile vile. Kila tulipopita kiwango cha madhabahu ya hali yake ya rohoni na hali ya maisha ya watu ilibadilika kwenda utukufu, kwenda utukufu. Tunao madhabahu kadhaa ambazo ni mifano ndani ya eneo hili la diocese hii ambako tumepita palikuwa pakavu, lakini kwa sababu Mungu alitupa neno la ujenzi, lile neno lilifungulia breakthrough, lilitengeneza upenyo, na baada ya upenyo kutengenezeka, watu wamekuwa wakikutana na Mungu na miujiza na matendo makuu imekuwa ikitokea katikati ya hizo madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa tena, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafahamu sisi ya kwamba ndani ya timu yetu Mungu ametupa kitu cha kujenga na mahali pengine pia kubomoa. Maana yake tunapokuja kama kuna kilichojengwa na adui, maana yake kazi yetu ni kubomoa na kujenga kile cha Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya tamko, hatuzungumzi tu matamko kwa ajili ya watu wenyewe, tunazungumza vile vile na matamko juu ya hii madhabahu. Inawezekana kuna ambao wametamka hawataki vya Mungu viendelee. Kwa hiyo tunapokuja tunafanya kazi ya kuviondoa, tunafanya kazi ya kuvingoa ili kupandikiza vya Mungu, ili shauri la Bwana juu ya hii madhabahu na watu wake liweze kutimia. Muongezee tena Bwana Yesu makofi. Naona mmeelewa tunataka kufanya kitu gani. Ndio maana tumekuwa hapo kwa muda. Ndio maana tumesimama hapo kwa muda na tunaendelea, na wiki inayokuja tunaendelea. Lengo kubwa ni kwamba tunatafuta kuona kwamba kuna upenyo utakaopatikana kwenye hii madhabahu kwa ajili ya lile kusudi ambalo Mungu amekusudia kulifanya na kulizaa ama kuliachilia juu ya hii madhabahu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hapo twende kwenye kipengele chetu kwa kifupi. Inazungumza kwa habari ya kipengele cha mbinu ya nne ya namna ya kuliondoa tamko. Mbinu ya nne kwa habari ya kumcha Mungu kuliko ambatana na tendo la sadaka lililokusudia kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza, A, mabadiliko ya lazima kiroho ndani ya mtoa sadaka pamoja na kizazi chake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nuhu aliishi katika kizazi ambacho tunafahamu ya kwamba kilifanya maovu makubwa sana, maovu ambayo yalipelekea Mungu akakasirika, na mara baada ya kukasirika Mungu akatoa tamko la hukumu, na tamko la hukumu Mungu akalihitimisha ama akalitekeleza ama akalitimiza kwa gharika ya maji. Mvua ilinyesha, mafuriko yakaja, nyumba zikamezwa, watu wakafa, wanyama wakafa, na kila kitu kilichokuwa na uhai kilikufa. Kwa hiyo mifumo ya dunia iliharibika kabisa kipindi hicho. Lakini kwa neema ya Mungu, Nuhu alisalimika kwa sababu alikuwa mmojawapo kati ya wale waliokuwa wanamcha Mungu. Kwa hiyo Mungu akamtembelea kabla hajatoa tamko la hukumu na kabla hajatekeleza tamko la hukumu, akamwambia ya kwamba wahubirie watu. Lakini baada ya kuwahubiria, jenga safina. Baada ya kujenga safina, waandae kwamba kuna adhabu inakuja. Baada ya hapo hawakusikia, wakamwona kama Nuhu amechanganyikiwa, hawakumuelewa. Maandiko anasema baada ya kuona ya kwamba hajasikia, Mungu akamwambia sasa ingia kwenye safina wewe na mke wako na watoto wako, alafu chagua na wanyama wawili wawili, jinsia tofauti, kila mnyama aliyoko ndani ya dunia ingia nao, kwa sababu hakuna kizazi cha mnyama, hakuna kizazi cha mwanadamu kinakwenda kubaki baada ya mimi kuachilia adhabu ya mafuriko ya mvua. Kwa hiyo Nuhu akafanya hivyo, akachukua tembo, tembo jike na tembo dume, akaingia nao, nyati dume, nyati jike na kadhalika, ngamia na kadhalika, sijui pundamilia na kadhalika, vyote, kuku, bata, kila mmoja wawili wawili. Lengo la Mungu ni ili kuhifadhi kumbukumbu ya uzao mara baada ya kuangamiza vyote vilivyosalia baada ya kutaka kutimiza tamko lake la kuharibu na kuiteketeza dunia baada ya uasi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono, nipungie mkono. Najua joto linasababisha watu wasinzie, lakini kuna mama mmoja nimempenda, anamuona mtu anasinzia alafu anamshtua. Hebu piga na makofi kwa Bwana Yesu. Piga na makofi kwa Bwana Yesu. Piga na makofi kwa Bwana Yesu. Huyu mama nimempenda, anahubiri pamoja nami. Anaona mtu anamsinzia, anamgusa kidogo, anamwambia unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Nuhu baada ya ile adhabu kutokea, sasa kwenye Mwanzo 8:20 hadi 22 ni baada ya adhabu kutokea na imeshatimizwa, na hatimaye sasa Nuhu anatoka safinani. Alipotoka kwenye safina tu, cha kwanza anachofanya ndicho kile kilichoandikwa kwenye mstari wa 20 mlango wa 8. Akamjengea Bwana madhabahu. Hebu sema akamjengea Bwana madhabahu. Wana wa Mungu, sema kwa sauti, akamjengea Bwana madhabahu. Sasa angalia, kumbuka madhabahu ikijengwa ni lazima hiyo madhabahu inayojengwa ihusishe mambo kadhaa. Ihusishe mambo makubwa mawili, ibada na sadaka. Tupungiane tena, tupungiane tena, tusipotee. Ili na mimi nisichukue muda mrefu hapa, naomba tupungiane ili tusipotee. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Anasema inabeba mambo mawili, ibada na sadaka. Yaani madhabahu ikishakamilika haihitaji kitu kingine. Hata sasa hivi hii madhabahu ya Mbezi Luis ikishakamilika, kwa maana ya nje, kwa maana ya ujenzi, tumeona kila Jumapili. Jumapili hapa alikuwa nasikia mchungaji akisema nguvu ya buku. Leo mzee wa kanisa akasema leo tuibadilishe, sio nguvu ya buku. Maana yake ilikuwa ni tendo la kuendelea kutoa kwa ajili ya ujenzi wa hii madhabahu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na litaendelea mpaka itakapokamilika. Ikishakamilika madhabahu, hasa nazungumza kibibilia na kiroho. Siku zote madhabahu, kwa sababu anasema akaijenga madhabahu, ikishakamilika kinachofuata juu ya ile madhabahu, madhabahu inahitaji mambo makubwa mawili tu, inahitaji ibada na inahitaji sadaka. Ndiyo kazi yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kunielewa mpaka hapo. Sasa twende haraka haraka, nakimbia haraka haraka. Nuhu baada ya kujenga ile madhabahu, alipotoka safinani, ndani yake alikuwa na mzigo uliomsukuma kujenga madhabahu. Kwa hiyo msukumo wa kwanza ulikuwa ni ibada na kuachilia sadaka kwa Mungu. Na hii ilikuwa ni ibada iliyobeba mambo makubwa kadhaa, labda niseme machache. Jambo la kwanza, kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumtetea katika ile ghadhabu, katika ile gharika ambayo Mungu aliiachilia ya kuiangamiza dunia.
Hili lilikuwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili lilikuwa ni sadaka inayokwenda kwenye madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kumwomba Mungu atengeneze tena mfumo mpya wa kimaisha, kwa sababu mifumo ilikwisha kuharibika. Lugha ya sasa, majira yaliharibiwa na uovu, majira yaliharibiwa na ile ghadhabu ambayo Mungu aliiachilia wakati ule. Wala ambao tumekuwepo tumesema moja wapo ya tabia ya tamko likishaachiliwa juu ya mtu, kama lilitamkwa tamko la heri, mojawapo ya faida mojawapo linatengeneza dira ya maisha ya mtu. Amen. Kanisa la Mungu, amen. Linatengeneza dira. Lakini tukasema angalia madhara ya tamko linapotamkwa kwa shari, sio kwa heri. Likitamkwa kwa shari, tamko hili linaharibu dira ama linavuruga dira ya maisha ya mtu. Ni kama mtu akwambie wewe hautaolewa, wewe hautazaa, wewe hautaoa. Lile neno kama limetamkwa na mtu ambaye ana nguvu, ama wewe uliyetamkiwa hujasimama kuliondoa, lile neno linatimiza, lile neno linafanikisha. Kwa sababu nilikwambia baraka ni neno na laana ni neno. Kwa hiyo ili ubarikiwe sio wingi wa ujanja, ila ni neno la baraka unapewa. Ukishapewa neno la baraka, lile neno linabeba hatima ya maisha yako mpaka mwisho wa maisha yako na kizazi chako. Pigie Bwana Yesu makofi. Naona mnanielewa. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi mpaka hapo. Kwa hiyo basi Nuhu anatoa sadaka kwa ajili moja ya shukurani kwamba Mungu umenitetea. Lakini jambo la pili, kutengeneza mfumo, kurudisha majira yaliyoharibiwa na uovu. Na maandiko yanasema Mungu alipoiona sadaka yake akasikia harufu, akaipokea. Baada ya kuipokea, Mungu naye anatoa neno, sababu nimekuambia tamko ni neno. Mungu naye anatoa neno, anasema sitailaani nchi tena. Ni Nuhu ndiye anayesababisha Mungu aongee. Jamani, naomba tupungiane, tupungiane, tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu ndiye anasababisha Mungu aongee, hata ilaani nchi tena. Mpaka tunapoishi leo hii, mpaka unapokuhubiria asubuhi ya leo, tunaishi kwenye tamko ambalo Nuhu alilitengenezea mazingira, kwamba Mungu akitaka kutaka kutoa ghadhabu. Na ndio maana tunaona kuna ishara ambayo mvua ikitaka kunyesha, alafu inaonekana ilikuwa ni mvua kubwa, tuna ishara ya upinde. Ule upinde unaashiria kulikuwepo na mvua kubwa ya uharibifu, lakini Mungu alipotaka kuiachilia akakumbuka kuna mwanadamu alikwisha kusimama mbele yake, akafanya jambo la ukumbusho lililokamata moyo wake, Mungu akatoa kiapo. Kwa hiyo upinde ni kitu kilichotokana kipindi cha Nuhu, kwamba Nuhu, ikiwa nimekasirika na nimesahau lile neno la kwako, na baadaye nikakumbuka nataka kuachilia mvua, alafu nikakumbuka ishara mojawapo, ninaachilia upinde kama ishara ya kwamba nilikuwa nataka kuadhibu, lakini nikakumbuka kuna agano ambalo wewe uliweka na mimi kwa ajili ya kuzuia ghadhabu. Muongezeni makofi jamani, sio ya kwangu. Mpigieni Yesu, pigieni Yesu makofi yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, angalia, kila tunapokuja kwenye madhabahu, kwa sababu nazungumza mbinu ya nne ya kuliondoa tamko. Mbinu ya nne ni hii, ni kumcha Mungu kuliko ambatana na tendo la sadaka lililokusudia kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza nimeshakuandikia pale, A, kuleta mabadiliko ama mabadiliko ya kiroho juu ya mtoa, ndani ya mtoa sadaka pamoja na kizazi chake. Nifafanue. Siku zote, kwa mfano tunapoendelea kutoa hapa, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tena nitoe na mfano. Jumapili tulikuwa na ibada nzuri hapa. Amen. Ile ibada sizungumzii ile ya sifa langoni, nazungumzia ile ya asubuhi. Baada ya sadaka kama ilivyo kawaida kuna mnada. Amen. Kulikuwepo na mbuzi mkubwa hapa ambaye aliuzwa, nakumbuka aliuzwa 400,000, namtolea mfano. Ni mtu mmoja alinunua, akatoa 400,000 yake mfukoni, akanunulia watoto wa shule, akasema watoto wa shule wakale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende pamoja, mnishike vizuri hapo na muelewe kwa nini mtumishi anatumia huo mfano. Sasa maana yangu ni hii. Huyo aliyetoa huyo msharika, tena na mwingine akanunua kuku 50,000 Kuku tu ambaye inawezekana angenunua 15,000, 20, 50,000 waongezee watoto. Mwingine akaja tena 50,000 waongezee watoto. Na watumia watu wote watatu hawa. Walipokuwa anatoa, jambo la kwanza, si kwa sababu huyu mtu ana hela nyingi sana. Nipungie niongee kidogo hapa. Si kwa sababu, nimependa na kizungu kimoja hapa nimekisikia. Yes. Si kwa sababu mtu huyo ana wingi wa hela. Ndio maana akasema 400,000 kwa watoto wa shule. 50,000 huyo kuku kwa watoto. Sijui elfu ngapi. Hapana. Ndani ya moyo wake kilichowekwa, umewekwa moyo wa ibada na kumwabudu Mungu na mali zake alizonazo. Lakini cha pili, ameona na anatambua ya kwamba ndani ya ibada na sadaka kuna neno la tamko ambalo amekwisha kulipokea. Kila akifanyaga anamuonaga Mungu anampigania. Kwa hiyo yeye kutoa 400,000 kwake hatoi kwa sababu anajionyesha kwa watu, anatoa kwa Mungu wake kwa sababu anajua kuna faida ya hiyo madhabahu anayoitolea kwa Mungu wake.
Sasa nisikilize, huyu mtu ikatokea akapata shida, alafu akakosa mtu wa kumwombea, alafu hata hajui kuomba sana, akasema neno kwa kifupi, Mungu nakuomba kumbuka zile sadaka zangu, Mungu nakuomba kumbuka kile nilichokifanya hata kwa ajili ya wale watoto.
Wale watoto tu wenyewe, kama umeenda kumchinja ule mbuzi, wakati wa kila wanakumbuka huyo mzazi, wanakumbuka huyo msharika. Kwa hiyo maneno machache wanayoyatamka, badala ya ule baba kupunguka, yeye ametoa 400,000, lakini usishangae ndani ya wiki moja ikaja milioni 40. Kwa nini?
Kile alichotoa
kinafungua mlango kwenye maisha yake.
Wengine wanaweza akasema,
yani kuna watu wanajua kujionyesha jamani, kuna watu wanajua kujivuna.
Wewe unaona kujivuna, mwenzako yeye ni sehemu ya furaha ya kumtumikia Mungu
na vile alivyopewa na huyo Mungu. Sema amen. Niongezee makofi kwa Bwana Yesu, niongezee makofi. Ongeza tu, ongeza tu, ongeza na vigelegele kama vipo, ongeza na vigelegele kama vipo. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 10. Roho Mtakatifu anisaidie. Matendo ya Mitume mlango wa 10. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Maandiko yanasema, watakuweka kwenye skrini vile vile hapo, au kama ni projector whatever, wewe elewa tu kwamba mtumishi anamaanisha nini. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Angalia hilo neno, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Angalia yale maneno, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Inawezekana alikuwa anawapa yatima, anawapa wajane, anawapa wahitaji, anawapa watumishi wa Mungu whatever. Yaani mimi sitaki kusema, ila alisukumwa kuwapa watu, hawajatuambia alikuwa anawapa watu. Tena sadaka nyingi. Alafu angalia mstari wa 3. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Alafu Kornelio akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Naomba tusaidiane kusoma mstari unaofuata. 1 2 3 tusome. Akamwambia, turudie tena, akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Turudie tena, angalia kwenye projector kama una Biblia. 1 2 3 turudie. Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sadaka ina nguvu ya kupeleka ukumbusho mbele za Mungu. Yes. Unaweza ukakuta umeombea ndoa mpaka umechoka. Kama ni kutoa sadaka kwa ajili ya umechoka, wala uombagi tena. Lakini kama ulifanya tendo la ibada ukaachilia na sadaka, wewe unaweza ukachoka, lakini sadaka uliyoipeleka hainyamazi. Ni kwamba tu siku moja utashtuka amani imeanza kuja kwenye ndoa yako. Kwa nini? Kuna sadaka ulioiachilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwepo jana jioni niliwaambia, unaona kuna familia ambazo zina malecturer, zina madaktari, zina maengineer, zina walimu and so and so na nini na nini na nini. Yaani wewe kwa ujumla elewa mtumishi anaongea kitu gani.
Lakini hakuna maprofesa mahali, hakuna madaktari mahali, hakuna mainjinia mahali, hakuna warusha ndege mahali ambao hawakupitishwa na mtu, waliandaliwa na mtu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja wapo aliyewaandaa ni wazazi. Kwa ukiona profesa, ukiona wachungaji, ukiona si kina nani kwenye hiyo familia, ujue ya kwamba haya ni matokeo ya mzazi aliyetengeneza mazingira. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ibada zetu, sadaka zetu mbele ya madhabahu ya Mungu. Mmoja wapo nimekuambia kwamba kwenye mbinu ya nne ni kuweza kuliondoa tamko. Mbinu ya nne, moja wapo ya mbinu inaweza kuliondoa tamko kama ni la hukumu, kama ni la shari. Kumcha Mungu pamoja na sadaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kibibilia huwezi kumcha, huwezi kumfanyia ibada, yani usitoe sadaka. Mpaka ametuandikia usije mikononi madhabahuni kwake mikononi mitupu, kwenye na mikono mitupu. Maana yake anataka kusema hakuna ibada yoyote isiyoambatana na tendo la sadaka. Hata kama umefanyia send off pale nyumbani, ukaamua kwamba nafanyia send off nyumbani, kama kweli umeifanya Kikristo, ni lazima hiyo send off iambatane na tendo la ibada, ili mwanao unayemfanyia send off madhabahu ya Mungu ikasimame naye kwenye hiyo familia anakokwenda katika ndoa yake. Nipungie tena kama una amani, pigie Bwana Yesu makofi. Asante, asante, asante. Jambo la mwisho nilisema hapa, jambo la mwisho, Kornelio alipokuwa anatoa sadaka zake na kuwapa watu, kikubwa familia ya Kornelio ilikuwa imefungwa. Yeye alikuwa anamfahamu Mungu, lakini familia ya kwao ilikuwa ya kipagani. Sasa Kornelio anapiga mahesabu, ninawaambiaje habari za huyu Mungu ambaye mimi nimemjua, wakati na mimi nilikuwa mtu wa mataifa kama wao? Hawatanielewa, wanaweza wakanipiga mawe, wanaweza wakanitenga. Kornelio akagundua mbinu moja tu, kumcha Bwana pamoja na kuinua sadaka kwa ajili ya kizazi changu. Kwa hiyo maandiko yanasema alitoa sadaka nyingi. Uwe na uhakika kama alitoa sadaka nyingi, kuna kitu alichokuwa anatafuta, kuna kitu alichokuwa anadai kwa huyo Mungu aliyekuwa anamtolea sadaka. Na jambo la kwanza, mabadiliko ya kiroho kwake na kizazi chake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mwana wa Mungu, usiwaonee wivu waliofanikiwa. Nyuma yao inawezekana kabisa kuna kitu wamefanya. Saa nyingine hawajui kuomba sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawajui, lakini kwa sababu tu wamefahamu siri ya kumcha Mungu na sadaka, mafanikio kwao ni makubwa, hawahitaji kutumia nguvu kubwa. Huyo mtu utampiga vita kazini, utataka kumnyang'anya cheo, utaonga ili afukuzwe, ili abadilishwe idara. Hawezi kubadilishiwa, maana madhabahu ya Mungu kiroho saa zote imesimama naye pale ofisini ikimpigania na kumtetea. Watoto tuliowaleta madhabahuni na sadaka ni hivi, shuleni wanaweza kukutana na challenge na mambo ya kishirikina, kwa sababu ushirikina na shuleni upo, pamoja na kwamba watakutana nao, lakini kwa sababu kuna mzazi aliyekwisha kumkabidhi mtoto madhabahuni. Kazi ya madhabahu ni kukupigania hata kama wewe mzazi uko kazini umenyamaza, inainua ulinzi juu ya uzao wako. Mpigie Bwana Yesu makofi kama umenielewa mpaka hapo, mpaka hapo. Swala la kumcha Mungu ni la muhimu sana, kwa sababu kumcha Mungu ndiko kunakofanya uwepo wa Mungu, neema ya Mungu zitembee pamoja nasi kwenye maisha yetu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la mwisho hapo ambalo nilitaka nisiliache. Kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu ni nini? Andika, kumcha Mungu ni nini? Na sitafafanua. Ni neno linalomaanisha kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu. Ni neno linalomaanisha kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kumcha Mungu. Jambo la pili ni tendo la kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Tendo la pili, kumcha Mungu ni tendo la kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako.
Kwa hiyo tunapozungumza kumcha Mungu, tunazungumza mambo mawili kwa haraka haraka. La pili ambalo nimekuambia ni tendo la kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Tendo la kwanza ambalo nimekuambia neno linalomaanisha kujishughulisha na mambo yanayompendeza Mungu. Jambo la tatu ni kuishi maisha ya kumwabudu Mungu. Kumcha Mungu ni kuishi maisha ya kumwabudu Mungu na kumtegemea yeye katika mambo yote. Kuishi maisha ya kumwabudu Mungu na kumtegemea yeye katika mambo yote. Kuishi maisha ya kumtegemea Mungu, kumradhi, ya kumwabudu Mungu na kumtegemea yeye katika mambo yote. Jambo la nne na la mwisho. Jambo la nne na la mwisho. Kumcha Mungu ni hali ya kushikamana na Mungu. Ni hali ya kushikamana na Mungu na kumtii. Ni hali ya kushikamana na Mungu na A, kumtii, B, kumheshimu, C, kumuhofu na D, kumpenda. Kumcha Mungu ni hali ya kushikamana na Mungu na A, kumtii, B, kumheshimu, C, kumuhofu, D, kumpenda. Narudia tena kwa sababu naona watu wako serious wakinukuu. Kipengele changu cha mwisho hicho ambacho kamuda kangu kananinyima kusema vingine mbele ya safari. Ni hali ya kushikamana na Mungu na kumtii na kumheshimu na kumuhofu na kumpenda. Ni hali ya kushikamana na Mungu na A, kumtii, B, kumheshimu, C, kumuhofu, D, kumpenda. Ndio maana mahali fulani kwenye Biblia anasema mheshimu Bwana kwa mali yako yote na malimbuko yako yote. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa mfano. Familia moja pale Dodoma. Familia moja pale Dodoma. Wanasali usharika moja pale Dodoma, huko Arusha Road pale pembezoni mwa uwanja wa ndege. Hii familia walikuwa wana kiwanja chao kikubwa sana, walikuwa wanauza pale Dodoma. Kile kiwanja walipokuwa wanakiuza kile kiwanja, ikawa kuna watu wamekizungukia, wamekizindika, wamekitamkia maneno kwamba hakitauzwa, kikae hapa mpaka kidode, alafu tukinunue sisi kwa hela tunaoitaka. Na kweli wakajitahidi kukiuza, hatua ya kwanza ikashindikana, wenyewe ikashindikana. Wakaamua kumtafuta dalali, wakamwambia dalali, hiki kiwanja uza milioni 70. Wakampa kabisa, uza milioni 70, lakini 20 ni ya kwako, 50 ndio itakuwa ya kwetu. Wanachotafuta ni kiwanja ambacho kimetamkiwa maneno, hakiuziki. Kwa hiyo wameamua kumfanya dalali atafute kwa kasi. Kwa hiyo akamwambia ukiuza 70, 20 ya kwako. Unajua bado dalali naye akachacharika, akatafuta watu maarufu wanaowajua. Kila aliyekuja akasema haina shida nitakuja, hakurudi tena. Kila aliyekuja akasema haina shida nitarudi, hakurudi tena. Kila aliye mpaka mwishowe ikabidi arudishwe kwa wenye viwanja, akawaambia kimeshindikana. Usiku wakiwa wanaomba siku moja, Mungu akawaambia kile kiwanja kimefungwa. Kwa hiyo wakasikia moyoni kwamba toeni sadaka ya kufungua hicho kiwanja. Sasa wanasema walikuwa na hali ngumu sana, lakini wamesikia mafundisho ya namna ambavyo sadaka ina nguvu ya kutengua, ina nguvu ya kufungulia mlango wa baraka, ina nguvu ya kumstawisha mtu, ina nguvu ya kumuinua mtu, ina nguvu ya kubadilisha mwelekeo wa maisha yake. Walishajua hili, walishasikia kama ambavyo unanisikia mahali hapa katika ibada hii. Baadaye katika kuwaza, baada ya wiki moja wakakaa na mume wake, wakatafuta sadaka. Leo ilikuwa ni ngumu, ndio maana walikuwa wanauza kiwanja, hawana. Lakini wakagumbuka, wamesomesha mtoto, amesoma, amemaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo amepata kazi mtoto wao wa kwanza. Alafu mtoto amefanikiwa. Baada ya mtoto kufanikiwa, baada ya miaka kadhaa, mtoto yule akawa amepata uwezo, akawanunulia wazazi gari kama shukurani. Kwa hiyo wakakumbuka wana gari la zawadi ya mtoto wao ambaye walimsomesha. Baada ya kupata kazi akafanikiwa, akaleta zawadi ya gari. Sasa wakawaza, sasa tunatoa nini? Hatuna kitu. Siku moja tu Mungu akaweka wazo kwa mke, akamwambia, baba, nimesikia moyoni lile gari alilotupa mwenetu fulani, Tumpeleke, tulitoe sadaka kwa mchungaji pale kanisani. Tunaona hata ana usafiri mzuri, tutoe. Mimi naona kama ni sehemu ya sadaka. Wakakubaliana. Kwa hiyo ikafuata Jumapili moja walioitenga, wakachukua lile gari wakalipeleka kanisani. Lakini wao nia yao sio kwamba wanampa mchungaji tu gari, ila wanaachilia sadaka kwa ajili ya kiwanja kilichofungwa ambacho wametafuta wateja hamna, dalali ametafuta imeshindikana. Baada ya ile gari kupokelewa kama sadaka kanisani kwa mchungaji, kwamba mchungaji, tumetoa chombo cha usafiri, Mungu alitubariki mwanetu, ametubariki na tumeona ni watoto wangapi ambao wamesoma hawana kazi, wengine wamesoma wameishia njiani, wengine wamechanganyikiwa, wengine hata hawakumbuke wazazi wao. Mbona sisi wa kwetu wametukumbuka? Basi tumeamua kumpa Mungu hii sadaka. Mchungaji akapokea, akawabariki na maombi kama ilivyo kawaida ya makuhani. Baada ya wiki moja, kilichotokea, akatokea mtu ambaye anawafahamu, akawaambia kuna mtu anatafuta kiwanja. Haikupita tena kwa dalali, kuna mtu anatafuta kiwanja. Yule mtu akapelekwa akaangalia, na wao wakasikia moyoni, ili hata kama atasumbua sumbua tumwanzie bei ya juu. Kwa hiyo wakaanzia bei ya juu, wana ujasiri saa hiyo, sijui wameutoa wapi. Kiwanja ambacho walisema wauze milioni 70 kwa dalali, wampe 20, wao wabaki na 50. Kile kiwanja kikaja kikapata mteja akakinunua kwa milioni 170.
Milioni 170. Tena haijapita kwa dalali, ikapita kwenye mikono yao. 170 ambayo waliuza 50,
Kikashindikana. Ni nini kilichofanya? Matamko yalikuwa yamesimama, yalikuwa yamezuia breakthrough, yalikuwa yamenyima wao wasiendelee.
Lakini walipoachilia sadaka,
Sadaka ile ilichokifanya ilifungua, ikaondoa vizuizi na hatimaye ikaleta mteja, na hatimaye wakapata na zaidi, maana Mungu alitazama mioyo yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tuna sadaka ya fungu la 10. Unaposimama kwenye maombi, sababu mchungaji ameniambia pia hapa kwamba nimalize na maombi ya sadaka ya fungu la 10. Kwa hiyo nimeona wazee wakitusaidia bahasha, na kama huna endelea kutafuta haraka. Tunaposimama kwa ajili ya hiyo sadaka, usiiachilie bure. Mwambie Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya kile unachotaka. Kama kwa Kornelio waliokoka na ikatokea, hata kwetu inawezekana tunapofuata maelekezo yale ambayo Roho Mtakatifu anatupa katika maisha yetu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Inawezekana kuna vitu vimefungwa vingi tu kwa maneno, kwa matamko ya watu, kwa ushirikina. Kuna mahali unapotakiwa kuwa, lakini shetani amezuia.
Endelea kuongea wakati endelea kugawa bahasha. Endelea tu kupokea bahasha, alafu praise team tafadhali mwanze kujipanga tu. Lakini naona wazee wametusaidia, asanteni wazee wetu, wanatusaidia haraka haraka.
Sasa nimalizie kwa hili kwamba inawezekana vimekamatwa vingi,
lakini nataka niseme ndani ya madhabahu ya Mungu kupitia ibada na kumcha Mungu na sadaka hakuna kisichowezekana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nafikiri nilishawahi kushuhudia ushuhuda huu wa mama mmoja ambaye ndoa yake ilikamatwa na awara. Awara akamkamata mume, tena ni hapa hapa mjini hapa, akamkamata mume mpaka akatoka kwenye ndoa, mpaka akaenda akamfungulia awara duka mahali Kariakoo. Baada ya hapo akasema, akaapa kwa mke wa ndoa kwamba sikutaki, sema na kule kwenu, kuanzia sasa nina ndoa mpya. Unajua, yule mama akasikia habari ya namna ambavyo kumcha Mungu na ibada zake na sadaka zake kuna uwezo wa kubadilisha majira yaliyoharibiwa. Yule mama akapeleka sadaka mbili, bahasha mbili nyeupe kama ya kwako tu. Moja akaweka 100,000, akasema hii ni kwa ajili ya mume wangu. Mungu, tulikula kiapo siku ya harusi, naomba geuza ule moyo. Ya pili akasema hii ni kwa ajili ya awara. Nikamuuliza mama alipokuwa anashuhudia, mama, unamtolea awara sadaka ya nini? Akasema sio mabaya, nilimwambia Mungu kwenye ile sadaka yangu kwamba huyo awara angekuwa na mume asingemzengea zengea mume wangu. Kwa hiyo ninatoa hii sadaka ili Mungu amwachanishe na mume wangu, ampe mume wake, aachane na mume wangu. Unajua, usiku mmoja tu ulileta vurugu. Usiku mmoja mume aliyekwisha kulipa na mahari kwa awara, Ulileta vurugu, akagombana. Asubuhi mke akafikiri ugomvi umeisha, akaenda kufungua duka lake Kariakoo. Alafu mume asubuhi akaamka kwa hasira, akaenda kufika nyumbani, mama ametoka mapema, akamkuta dada, mama yuko wapi? Akakuta mama hayupo. Akamwambia ameenda wapi? Kuna shughuli zake alizofuata. Ndio akapaki gari yake ya Prado hapo. Baadaye akachukua pickup akaenda kule kwa Awara, akabeba vitu vyote, akaja akavimiminia pale nyumbani kwake. Halafu baadaye ndo anachukua simu. Hey, mama nani? Uko wapi mpenzi wangu? Uko yani mama anashangaa, leo naulizwa mpenzi wangu, leo naitwa dia, uko wapi? Nini kimetokea? Mama anasema akaja nyumbani akakuta uwanja umejaa viti, uwanja umejaa mavyombo, sijui TV, sijui vitu gani, umejaa vitu. Mama anasema neno ambalo lilimshangaza. Huu ulikuwa ni ushuhuda wake. Mahali fulani alikuwa ni maombi ya siku 40. Ulikuwa ni ushuhuda wake. Akasema moja ya kitu ambacho kilimshangaza ni kwamba kwenye friji, yani alipoenda kufungua kwenye friji alikutana huko na kiporo cha jana yake cha wali kimekuja, kwamba Mungu alisema umeibiwa sana, lakini kuanzia leo hata vile alivyoishia kukuibia jana havitabaki kwake, tunavirudisha, na Mungu akavirudisha. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya sadaka, ndani ya sadaka vile vile kuna nguvu ya urejesho. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya sadaka kuna nguvu ya urejesho. Wale ambao mlikuwepo jana jioni kwenye kipindi, kwenye masifu ya jioni, nenda kafuatilia kwenye YouTube. Tulipokuwa tunazungumza habari ya namna ambavyo ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu. Nguvu moja hapo iliyofichwa ndani ya damu ya Yesu ni mamlaka ya kurejesha vile alivyovipoteza mtu. Vile vile ndani ya sadaka kuna nguvu ya namna hiyo, kwa sababu damu ilimwagika kama sadaka. Mungu akubariki kwa ajili ya kunisikiliza, na usimame kwa ajili ya sadaka yako tuweze kwenda kwenye maombi. Na tunapokwenda kwenye maombi, tafadhali kila mmoja aombe, hata kama hujui kuomba sana, lakini kamata sadaka yako ya fungu la 10, mwambie Bwana kitu, sema Bwana kitu. Unataka restoration kwenye eneo gani? Unataka Mungu afanye kitu gani? Hata kama basi hauna sadaka, lakini usiache kuomba. Sema basi kwa leo sina, nitatoa kipindi kingine, lakini nasimama na damu ya Yesu kwa ajili ya hilo eneo. Praise him tafadhali. Twende mtusaidie, damu ya Yesu inaonena mema.
Hallelujah. Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Hebu nyanyua mikono yako juu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Nyanyua mikono yako juu, mwana wa Mungu. Nyanyua tu na sadaka yako juu. Hebu abudu kutoka rohoni, usiabudu kwa kuchoka. Ongea na Mungu kwenye moyo wako. Alafu taka inene mema.
Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
Elekeza unataka inene mema wapi? Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena,
Damu ya mkombozi inanena mema.
Oh.
inanena mema,
Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
inanena mema,
Damu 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 inanena mema.
oh, inanena mema,
Damu inanena mema.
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 oh, inanena mema.
Ima hallelujah.
Hallelujah. Yes, yes.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Hey, hallelujah.
Hallelujah. Ima hallelujah.
Hallelujah.
Ima hallelujah.
Hallelujah.
Ima hallelujah. Sena hallelujah.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Damu Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Hey, inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema. Inanena mema.
Nyanyua mikono yako mwana wa Mungu. Nimesema hata kama una sadaka uwe na amani. Inawezekana Mungu akakuandaa ukaja nao hata Jumapili ijayo. Inawezekana ulishatoa fungu la kumi Jumapili iliyopita. Uwe na amani, usije ukasema watanionaje. Nyanyua mikono yako juu, fuata kwenye maombi haya wakati mikono yako ikiwa juu. Sema Bwana Yesu. Asante. Sema Bwana Yesu, tunakushukuru kwa heshima ambayo Baba umenipa asubuhi ya leo. Umenipa kazi, umenipa biashara, umenipa mradi kwenye kazi zangu, na katika yale yote kwenye mikono yangu
Nimesimama mbele ya madhabahu yako na sadaka hii ya sehemu, paza sauti, sema ya sehemu ya fungu la kumi ambalo Baba umeliachilia kwenye maisha yangu. Sema e Bwana. Sema tena e Bwana. Nisikie sauti za watu wote, sema e Bwana, sina mwingine niliyemletea hii sadaka, ni wewe Baba unayeweza, ambaye damu yako inanena mema, ambayo damu yako inanena mema. Tazama e Bwana, kule ambako nimetoa hii sadaka, nimetoa hii sehemu ya kumi, kuna vita, kuna uharibifu, kuna mauti inaonifuatilia, inayoharibu vitu vyangu. Asubuhi ya leo mbele ya madhabahu yako, kwa sadaka hii ninakuomba e Bwana, ingilia kati. Ninakuomba e Bwana, ingilia kati juu ya hiyo vita, juu ya hayo mapambano. Inawezekana kuna milango iliyofungwa asubuhi ya leo. Ongeza sauti, asubuhi ya leo ninaifungua hiyo milango juu ya ile kampuni, juu ya ile ofisi, juu ya ile biashara, juu ya lile wazo la mafanikio ulilonipa. Kila mauti, manuizo, uharibifu uliosimama kule kwenye kazi, sema damu ya Yesu ikapigane, damu ya Yesu ikapigane, sauti, damu ya Yesu ikapigane, ikapigane na roho ya uharibifu, na roho ya mauti, na roho ya hasara, roho ya magonjwa inayofuatilia maisha yangu. Asubuhi ya leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema, inene mema, inene mema kwenye ndoa yangu, inene mema kwenye biashara, inene mema juu ya kazi, inene mema kule ofisini. Kila vita, sema kila vita ikutane na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Nipiganie Baba, nipiganie, nipiganie Yesu, nipiganie, nipiganie. Endelea kumwambia nipiganie, nipiganie, nipiganie. Asubuhi ya leo, Mungu uliyetupa nafasi, tuko mbele zako, tunakuja na sadaka ya fungu la kumi. E Bwana, na wengine inawezekana walikwisha kutoa, lakini Bwana leo kama ilivyo kawaida katika usharika ni siku rasmi ya kuja madhabahuni na sadaka ya fungu la kumi. Pokea e Bwana sadaka hizo, kamkemee yule alaye, kamkemee yule alaye. Yuko mama ambaye ana mzigo na biashara yake, ana mzigo na ofisini kwake, ana mzigo na mradi wake, ana mzigo huyo baba, ana mzigo na ile kampuni imekufa baba, haizai kama mwanzoni. Roho ya uharibifu imekaa kule. Ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Mauti iliyosimama, mauti iliyosimama, damu ya Yesu inene mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema kwenye hizo sadaka, hiyo damu ikanene mema kwenye biashara yake, hiyo damu ikanene mema ofisini, kwenye cheo chake, hiyo damu ikanene mema kwenye kila eneo la maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, pita, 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 pita.
Mapepo yanayomuonea, uchawi, uchawi unaofanya vita na biashara na kazi zake, achilia damu yako, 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 achilia damu yako inaonena mema. Utupiganie e Bwana, utupiganie e Bwana, utupiganie e Bwana, utupiganie e Bwana. Mungu, pokea sadaka zetu kwenye madhabahu yako, pokea sadaka zetu tunapokuletea. Yesu, amani yako iende pamoja nasi. Yesu, baraka zako ziwe pamoja nasi, tukauone utukufu mwingine. Tunafuta matamko yaliyonenwa kazini, yaliyonenwa kwenye ndoa, yaliyonenwa kwenye biashara, kwenye mawazo tulio nayo katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Bwana Yesu, kwa sadaka hizi Bwana ukatupiganie na kututetea katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima, maana unastahili wewe, katika jina la Yesu. Tunakushangilia na makofi mengi na vigelegele,
maana wewe unastahili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen, amen. Mungu akubariki kwa ajili ya muda wako na uvumilivu wako. Naomba uketi. Mbele nina endelee.
Inazi teme maombi huya uni sema e Bwana uni
Niinue kwa imani nisimame,
kwa imani nipande
nipande
milima
milima yote.
E Bwana
E Bwana unipandishe.
uni